Kwamba umenielewa kwamba iko hivi, leo tumempa mtu kulingana na yeye alichokuwa amekitamka. Alisema hivi, bwana, mimi levo yangu si ya kucheza na wewe, wewe ni mdogo, mimi levo yangu najifananisha na Simba. Umenielewa? Mliwafanyia interview au hamkuuliza hao watu? Hawakusema. Hawakusema watu waandishi, muwe mnasema. Walisema wao levo yao. Kwa hiyo wanakuja kucheza kukutana na sisi kama wanafanya mazoezi. Tukawaambia asante, tutawapa kifurushi tulichowapa ndugu zenu msimu uliopita. Wakaanza kutimua makocha, wakasema wamekula hela, wakatimua hadi wachezaji wakasema wamepewa nini hela. Sasa leo hii kesho mimi nataka niwaambie, leo sisi tumemaliza biashara, tumeenda kuhakikisha kwamba tunaenda hatua inayofuata. Sasa kesho waandishi wa habari mtakuja kutuambia kwamba ndugu zenu wameandika barua rasmi sasa kwamba wanaondoka KMC, wanataka kwenda Samuyo,
Wanatafsiri kwamba huenda kesho akapoteza,
wanapoteza. So ila nyi waandishi wa habari Wewe ubaya kwa nani?
wamezamilia ubaya.
Wewe ubaya kwa nani?
Ukasema
Naomba labda
Hebu azungumze mwenzangu.
Labda kitu kimoja, leo ni Jumamosi, siku tulivu, siku imetulia, hali ya hewa inaruhusu, sawa. Mimi kama Yanga, Dar es Salaam Africans, timu kongwe, timu ya Tanzania. Maana ukizungumzia Yanga labda uzungumzie kwa sauti ambayo imeshiba, unazungumzia timu ya taifa, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wachezaji karibia 9 ya Yanga. Kwa hiyo labda nizungumze kitu kimoja. Leo ilikuwa siku ya mapumziko, siku tulivu. Leo wanaume walikuwa uwanjani. Kesho ni sikukuu ya mama. Zungumzia hivyo kwamba Simba kesho, wale watoto naona ni wadogo, lakini wale watoto wana experience ya kutosha. Usimdharau mtu akiwa mfupi, lakini mheshimu mtu akiwa. Nazungumza kwa maana wenzetu upande wa pili wana kaida kuimbaimba, yani kuimbaimba. Sasa yale maharage ya kwanza ambayo umeweka hajaiva, ukatia maji ya pili hajaiva, maji ya tatu ndo unasikilizia. Kwa hiyo labda nizungumze kitu kimoja, sisi hatulopoki. Sisi tunaongea vitu ambavyo nature kabisa. Tunazungumzia soka la Tanzania kwamba nashukuru Mungu Tanzania waandishi habari mnajitoa sana kwenye masuala ya mpira mpaka sasa hivi mmeifanya kwamba ligi yetu ya Tanzania imeshika nafasi ya 4. Sawa. Kwa hiyo naomba nizungumze kitu kimoja. Cha kwanza niwapongeze, na cha pili kwamba tuko moja kwa moja, msichoke kutuhoji, lakini lazima tuzungumze kitu kimoja. Tuache ule ushabiki wa kulopoka lopoka, tuzungumze vitu vya mpira ili mradi na pia soka letu lizidi kupanda juu.
Hapo kwa kuongezea kwa kitu ambacho unaendelea kuzungumza Uchebe, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa ni kurudi kwa mzunguko wa pili wa ligi kuu na mnyama yuko juu. Nataka kusikia kutoka kwako, unaona nafasi ya timu yako kutetea taji msimu huu?
Mimi nadhani naomba nieleweke vizuri sana. Mimi nawaambia tunaenda kutetea nafasi hii ya NBC Premier na mara ya 4 mfululizo.
Mnyama Uchebe.
Nataka nikwambie, yani wewe ukisikia si huyu mnyama unayemsema wewe, Huyo ubaya labda umlete Irene Uwoya hapa.
Tangaza ubaya.
Mimi nawaambia kitu kimoja. Mimi nawaambia ubaya.
Simba ya Fadlu unaiona
Wewe ya Fadlu ya nani pale? Mimi nakwambia labda amlete Zuchu acheze pale ndio atasema labda ndio Fadlu anafanya kazi. Mimi nawaambia ni kitu kimoja. Simba ukisikia anachukua ubingwa. Simba ukiona anachukua ubingwa wa safari hii ambapo mimi naenda kutetea mara ya 4 mfululizo, ujue kwamba wakati huo Nandy na Billnass wameachana Mkisikia Nandy na Billnass wameachana, Simba ndo anaweza kaambiwa kwamba anakuwa bingwa.
kabisa.
Labda NBC au ameshajitoa kwenye udhamini. Umenielewa? Wakati huo mimi nawaambieni vitu.
Lakini
Ninawaambia mimi nawaambia Jumapili tarehe 2. Umenielewa? Tarehe 2 naombeni waandishi wa habari mje mnioje.